Rais wa Amerika Donald Trump ameonyesha kutoridhishwa na wanachama wa NATO na akimlaani ama akimkashifu Barack Obama kama mwanzilishi wa vita hivi vya Iran. Katika mtandao wake wa kijamii wa X almaarufu kama zamani kama vile Twitter, aliandika hivi: hivi vita vilianzishwa na Barack Obama na Joe Biden na tumekuwa tukivipigania kwa zaidi ya miaka 47 sasa. Mimi nitafanya pawe na mwisho wa vita hivi kwa sababu mimi ni rais wa amani. Wiki hii nitajaribu kutengeneza kamati ya amani ya Hormuz ambapo wale washirika wa NATO waoga hawajakaribishwa na hawatakaribishwa. Tumepata waungaji wazuri mkono ambao wameonyesha taka kuungana na mimi katika nafasi hii ya maisha, kamata na kuiteka Hormuz kwa amani. Asanteni sana kwa jambo hili, Rais Donald Trump. Hii imekuwa mara ya kwanza Amerika kujitenga na mataifa ya G7 na washirika wake, huku zaidi ya nchi 10 zikikataa mwito wa Rais Trump wa kutuma meli zao za kivita katika njia ya Hormuz. Mataifa haya yalikataa, ikiwemo Italy, Spain, Japan, France, Norway, Canada, Australia, Germany, China, UK, Netherlands na South Korea, ambao walikataa kupeleka meli zao za kivita kupigana katika vita vya Iran. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump amekiri kwamba Iran ni nchi ambayo ina nguvu na wala hakutarajia kwamba wangepambana kwa muda mrefu kiasi hiki. Alikiri pia kwamba hakutarajia kwamba taifa la Iran lingeweza kupambana vikali namna hivyo kwa wiki mbili zilizopita, akisema kwamba alitarajia kwamba watawapiga kichapo na wangetulia, lakini baadaye walishangaa kuona kwamba taifa la Iran lilianza kutupa makombora kwa mataifa kama vile Iran, UAE, Bahrain, Kuwait na mataifa mengine. Anasema jambo hili liliwashangaza sana kwa sababu hawakutarajia. Hii hapa video, sikiza anavyozungumza rais. Maoni gani kuhusu haya?